Ni Front Page Recap, gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Kubwa ni mabadiliko madogo ya Rais Samia, Profesa Kabudi kumrithi Lukuvi, bosi Ewura atenguliwa, Dugange naibu waziri TAMISEMI, Kwagilwa ahamishiwa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Angela Kizigha ateuliwa ubunge. Soma katika ukurasa wa pili. Mamia ya wasomi wachangamkia fursa ya Ulega, wajitokeza kupambana na foleni mjini, aongeza zawadi kwa wabunifu. Soma katika ukurasa wa tatu. Upande wa juu Mwanahabari limeandika Kapinga, serikali itaendelea kuimarisha mifumo ya ulinzi ya walaji nchini na bajeti za mashirika ya umma kuchambuliwa kuakisi dira 2050. Mwananchi Tanzania limeandika mafuta ya zua mapya, daladala za goma kwa muda, huku bodaboda bajaji zikipandisha nauli kimya kimya. Wananchi waitaka serikali kupunguza tozo, LATRA yatishia kufuta leseni. Habari ni katika ukurasa wa pili na watatu. Macho masikio kwa tume ya Jaji Chande ni katika ukurasa wa tano, na wanafunzi 561 wajitosa shindano kukomesha msongamano mjini, ukurasa wa pili. Upande wa juu Mwananchi limeandika Mwinyi aeleza manufaa ya mwenge ni katika ukurasa wa sita. Chotara General Trading wanauza vifaa vya umeme, ukitaka pasi, feni, friji, TV, redio, spika, lakini pia wanacherehani pamoja na mashine za umwagiliaji mfano wa Mariama na Mr UK. Bei zao ni Kitonga na mikoani pia wanatuma. Gazeti Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza, habari kubwa ni Ulega adhamiria kumaliza foleni za magari da. Maandiko 561 namna ya kukabili tatizo hilo yawasilishwa wizarani. Habari ukurasa wa pili. Nyingine ni soma ndani, zaidi ya bilioni 120 kununua bidhaa za afya kwa wazalishaji wa ndani. Dr. Mwigulu aitwisha TAMISEMI zigo la kumaliza malaria nchini. Mwenge wa Uhuru ni chombo cha kuhamasisha uzalendo, Rais Mwinyi. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Taifa Tanzania, ambalo upande wa juu limeandika Moil Energies, tuna akiba ya kutosha ya mafuta. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Na polisi kuimarisha usalama na utulivu sikukuu ya Pasaka. Habari ni katika ukurasa wa nne. D Maige Outfit and Style ni wauzaji wa mavazi ya kijanja kabisa yanayopatikana dukani kwao kwa bei rahisi kabisa katika msimu wa sikukuu hii ya Pasaka. Ukitaka pensi, suruali, shati, fulana, traki pamoja na nguo za aina hizo zinapatikana, lakini pia kama unahitaji viatu, perfume, kofia, miwani nayo pia inapatikana. Pia kuna cheni pamoja na bracelet. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, habari kubwa ni Dr. Mwinyi azindua mbio za Mwenge wa Uhuru 2026, awataka Watanzania watunze amani, kudumisha muungano. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili. Miradi 16 mkoa wa Mjini Magharibi kuzinduliwa mbio za Mwenge ni katika ukurasa wa pili. Kamati baraza la wawakilishi yaipongeza serikali kuimarisha makazi. Rais wa Iran ahoji vita vya Marekani vilivyoshawishiwa na Israel. Habari ni katika ukurasa wa tisa. AAKIA ya rekodi ongezeko la abiria miruko ya ndege mwezi Machi. Gazeti Majira kubwa ni wakorofi wakaidi onyo LATRA kuhusu nauli, waipandisha abiria wengine wagoma, wataka uthibitisho wenyewe, wasema mafuta hayashikiki, wauzaji wataka serikali isilaumiwe. Habari kamili soma ukurasa wa nne. Kuna habari picha ikimwonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi akifurahia jambo na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Leo wakati wakiagana mara baada ya ibada ya hija iliyofanyika katika uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro Vatican juzi April mosi 2026. Tanzania Hungary za saini mkataba wa mkopo wenye masharti nafuu ni katika ukurasa wa nne. Polisi kuimarisha ulinzi Pasaka ni nyingine unayoipata humu. Mamia ya wasomi wachangamkia fursa ya Ulega ni katika ukurasa wa pili. Serikali yalipa bilioni 42.98 za utekelezaji miradi. Vita Iran yaingia hatua mpya, ukurasa wa 19. Na furaha ya ufufuko wa Yesu Kristo isigeuze lango la maafa kwetu, habari.
Zaidi ni katika ukurasa wa 11. Mbilinyi Liquor Store ni wauzaji wa vinywaji vinavyokupa furaha kwa bei ya jumla na rejareja, na vinapatikana katika maduka yao yaliyopo Ikwiriri Terminal, lakini pia Kaunda, ambapo pia kuna ukumbi wa Igo mjini, ambapo Pasaka hii ukumbi ule utakuwa na jambo moja kubwa tu ambalo tutakuja kukutaarifu zaidi. Lakini pia kama unahitaji vinywaji pale vinapatikana, kama vile uko zako Igo Raha Bar mtaa mrefu, ambao wana wahudumu bora wa huduma za baa. Kama unahitaji misosi unaweza kuipata misosi kupitia Mbilinyi Hotel. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kubwa ni Samia apongezwa kikao na wapinzani wake, wadau wasema ni ukomavu wa kisiasa, watoa ushauri maridhiano. Habari kamili ukurasa wa 7. Dr. Mwinyi, mwenge unatuunganisha wa Tanzania, ni katika ukurasa wa 3. Kabudi arithi mikoba ya Lukuvi, bosi Ewura afutwa kazi, Samia ateua wabunge wawili katibu wake, soma katika ukurasa wa 7. Mwigulu aeleza mkakati athari za vita Iran, ni katika ukurasa wa 2. Makusanyo TRA 24% miezi mitatu, habari katika ukurasa wa 3. Na upande wa juu gazeti la Habari Leo limeandika vyombo vya ulinzi na usalama nguzo ya amani, utulivu na maendeleo ya taifa, ukurasa wa 4. Shindano la Ulega kumaliza foleni da la noga. Na ndani kwenye gazeti hili la Habari Leo, Mchengerwa aagiza hospitali zilipe madeni MSD. Wamachinga sauti ya wanyonge, kubwa ni TRA, rekodi nyingine ukusanyaji mapato, yafanikiwa kukusanya trilioni 3.58 sawa na ufanisi wa asilimia 107.6. Kamishna Mwenda agusia maelekezo ya Rais Samia kwa TRA imekuwa njia sahihi kwa taifa, asema ni makusanyo ya kodi ya robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2025/26 imefanikiwa kusajili walipa kodi wapya 900,755, wafanyabiashara wenye changamoto za kikodi waitwa. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 3. Wanafunzi 561 wajitosa suluhu foleni da ni shindano lililotolewa na Waziri Ulega kwa wanafunzi wa chuo kikuu da. Lengo lilikuwa kuwapa ushiriki thabiti wa kuibua fikra bunifu miongoni mwa wanavyuo na wataalamu wachanga. Soma ukurasa wa 3. Bei ya mafuta mjadala mzito, daladala za Goma Mbeya, soma ukurasa wa 3. Upande wa juu wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika Rais Samia afanya mabadiliko madogo baraza la mawaziri, amteua Kabudi kumrisi Lukuvi, Angela Kizigha ateuliwa ubunge, bosi Ewura atenguliwa. Soma ukurasa wa 2. Na serikali yasisitiza kulindwa haki za mlaji, soma ukurasa wa 2. Muhanza Enterprises ni mahakama ya viatu, kitaka njumu, gambut, mokasin pamoja na kubazi za kawaida vya kike na vya kiume, vya watoto na watu wazima, vyote vinapatikana dukani kwao. Kwa msimu huu wa Pasaka wana punguzo maalum la bei kwa ajili yako. Wanapatikana Ikwiriri na wanauza kwa bei ya jumla na rejareja. Wananiwezesha kukamata gazeti la Mwana Spoti, ambapo taarifa kubwa humu ni Baka ataka mashine 6, amtaja Kapombe. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 2. Dar City wapewa mtihani mgumu ni nyingine ambao wanaipata humu. Pipino amtaja Aucho Singida, ukurasa wa 2. Ishu ya Damaro, Simba Chali na Ligue 1 leo Jumatano ni PSG dhidi ya Toulouse, na hii mechi inapigwa saa 3 na dakika 45 usiku, uwanja ni Parc des Princes. Ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.